Mashallah, jamani, niko Tanga. Niko Tanga kwenye mkahawa unaoitwa Swahili Lounge. Hii mnaiona hapa hii ni chai ya nazi. Jamani, chai ya nazi iliyo na radhi za mzazi. Umewahi kusikia wapi? Chai nzuri ajabu jamani, sijawahi kula kwenye maisha yangu. Ma hujawahi kunipikia hii. Mambo moto Tanga mwenzangu hivyo. Ha? Yaani nimekunywa chai mpaka nimenyosha miguu. Hakuna mali naondoka leo, niko hapa. Mashallah, mapokezi mazuri nimepata kutoka kwa ndugu zangu, dada zangu wakubwa, rafiki zangu, vipenzi vyangu Tanga. Wamenipokea vizuri sana, na hapa mnapopaona hii ndo maskani yao, ndo mkahawa wao. Lakini hata sihisi kama niko kwenye mkahawa, najihisi niko nyumbani pale pale kwangu Atlanta Marekani, vile huwa narembua rembua mwenyewe nikikaa jioni nikijisikilia raha, nikitamani nyumbani, lakini niko na nyumbani ndani ya nyumba yangu. Ndio leo hapa nimejisikia ndani ya Swahili Lounge. Ni kitu kizuri kuona kuwa pale unapofanya jambo zuri, basi jambo lile zuri linapokewa na linakuwa na manufaa kwa wingi duniani. Nimefurahi kuona wenzangu na wao wanabeba asili za Uswahilini. Ukigeuka hivi unaona kipepeo, unaona mswala, unaona ungo. Najisikia kweli leo niko Uswahilini kwenye nyumba ya Mswahili. Mashallah, pahali pazuri, na ni wanawake ambao wana ushirikiano na umoja, wanajituma kwa faida ya wao wote. Ni kitu ambacho tunafaa tujifunze sisi ambao tuko nje na tunawaona kazi nzuri wanaifanya hii, mashallah. Wasia kwa wanawake, hakuna kitu kama umoja, hakuna kitu kama mapenzi, hakuna kitu kama ushirikiano. Jambo likiwa dogo, mkishirikiana, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu linapanuka na baraka zake zinaingia ndani. Kwa hivyo hilo ni jambo zuri sana ambalo wamama wa Swahili Lounge hapa Tanga wamelishika pamoja na wanalitangulia kwa safari. Kitu kizuri sana, nimefurahi sana. Mapokezi mazuri, chai nzuri, kila kitu kizuri, maneno yao matamu ya kumtoa nyoka pangoni. Mashallah, watu wazuri sana. Msikose kuja hapa, hamjui mnakosa nini nawaambia. Hebu niendelee na chai yangu ya nazi.